Sikiliza, hakuna kitu ambacho kimewekwa kwa mtu kisichokuwa na sababu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona katika maisha ya mtu kina maana yake na pia kina sababu zake. Kwa hiyo Mungu aliweka maombi, alikuwa na sababu yake na alikuwa na maana zake. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linaongeza nguvu rohoni ni maombi. Kwa hiyo maombi yana mchango mkubwa sana wa kusababisha mtu akaongezewa nguvu rohoni. Kwa hiyo nguvu zikiongezeka rohoni, basi hata authority yako inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ukitamka maneno yanatokea kwa sababu ya nguvu ya rohoni. Ndio maana kuna watu wengine wakitamka maneno hayatokei kwenye maisha yao, ni kwa sababu nguvu ya rohoni ni ndogo, afu unataka mambo makubwa. Kwa hiyo unapewa kulingana na kiwango ulichokuwa nacho. Kwa hiyo ukiwa na kiwango kikubwa, basi unapewa kikubwa. Kwa hiyo kama wewe rohoni unacho kiwango kikubwa sana, basi ukitamka hata mambo makubwa yanatokea katika maisha yako. Ukipanga mambo makubwa yanatokea katika maisha yako. Ukisema vitu vikubwa vinatokea kwenye maisha yako. Na hata pia ukitamka maneno ya kwa ufungulivu kwa watu wengine, watu wanafunguliwa. Ndio maana una uhitaji mkubwa wa kuwa unaomba. Sasa katika maisha yako inakupasa uombe katika roho. Usiombe katika mwili, omba katika roho.